ROM TV Live, dondoo ya teknolojia.
ROM TV Live, dondoo ya teknolojia. Namna ambavyo mtu alikuhack, alipiga nyota nyota 62 nyota akaandika namba yako ya simu kwenye simu yako, halafu
Alama ya reli.
akapiga au kama hakupiga nyota nyota 62 nyota akaandika namba ya simu halafu alama ya reli, alipiga nyota 62 nyota akaandika nambari yako ya simu ambaye anataka ukipigiwa calls zako zote zinakwenda kwake na yeye ana uwezo wa kupokea, akapiga alama ya reli.
Hayo yote aliyafanya pale ambapo ulimwachia simu yako kwa muda mfupi tu.
Lakini sasa wewe hapo unachotakiwa kukifanya ili ujitoe kwenye hack, utapiga reli reli 21 reli. Hiyo ni kodi maalum, kodi namba 1 hiyo, kodi ya kwanza hiyo. Zipo kodi nyingi ambazo unaweza ukazitumia. Unaona ukipiga inakuletea call forwarding erasure was successfully, imefutwa, maanake kwenye simu yako itatoka. Au unapiga reli reli 67 reli, hiyo ni kodi nyingine. Lakini pia mtu aliyekuhack, aliyekuweka kwenye call forwarding, manake anafuatilia maongezi yako au anaifuatilia simu yako. Pia anaweza akawa alipiga nyota nyota 67. Hiyo ni kodi nyingine ambayo inamuunganisha mtu kwenye call forwarding. 67 alafu akapiga nyota akaandika namba yako ya simu akaweka alama ya reli. Hiyo ni kodi nyingine ambazo watu wanatumia kuwahack wenzao. Naona kitu kingine, mtu akitaka afuatilie mazungumzo yako ya simu pia anapiga nyota nyota 21 nyota, anaandika namba yako ya simu, anapiga alama ya reli, alafu anapiga kwenye ile line yako ambayo anataka au anafuatilia mazungumzo yako au simu zako zinazoingia. Hiyo tena ni hatari zaidi, kwa sababu yenyewe haijalishi kwamba wewe utakuwa haupatikani au la. Akipiga tu, ukipigiwa tu na mtu yeyote, moja kwa moja yeye anakuwa na uwezo wa kupokea simu. Sio mpaka eti usipopatikana eti yeye ndo atumiwe ujumbe wa kupokea. Maanake atakuwa kuna namba maalum anaifuatilia. Kwa mfano sana sana hizi wanazitumia sana wapenda nao kwa ajili ya kufuatilia, je, akiwa huyu hii namba ikimpigia aliyoisave labda sijui nani, huwa wanazungumza nini, anapokea halafu labda anaweza kuigiza sauti akasikiliza mazungumzo ajue, je, unamchiti au la, kama ni mpenzi wako. Kwa hiyo hiyo nyota nyota 21 halafu nyota halafu namba ya simu halafu reli, hiyo ni hatari zaidi, kwa sababu yenyewe inafanya zile call zote mtu ana uwezo wa kuzipokea bila ya kuanza sijui kusubiri eti ifanyeje iende kwenye usipopatikana au usipokuwa hewani au kama uko busy, yeye ndo anatumiwa ujumbe anapokea. Yenyewe ni moja kwa moja, wewe utapokea na yeye atapokea, huyu anaongea na huyu anamsikiliza. Kwa hiyo ndo hivyo namna ya kuitoa, ndo hizo kodi nimewapa, nimekuonyesha namna ambavyo watu wanafanya uhuni na jinsi ambavyo uhuni huo tunaweza kuudhibiti. Unaudhibiti kwa namna gani? Kwa kupiga, napiga reli reli 21 reli, halafu unapiga kwenye ile laini yako ambayo imewekewa ile call forwarding, unakuwa umeondoa moja kwa moja call forwarding kwenye line yako. Mtu huyo hata ukipigiwa hataweza kupokea simu zako tena.
Kodi nyinginezo, kodi maalum nyingine ambazo zinatumika kujitoa kwenye call forwarding ni reli reli 61 reli, halafu unapiga kwenye line yako ambayo imewekwa kwenye call forwarding. Lakini pia kodi nyingine ni reli reli 67 reli, halafu unapiga kwenye line ambayo imewekwa kwenye call forwarding.
Namna sasa ya kumjua mtu ambaye anafuatilia mazungumzo yako au anazifuatilia simu zako. Nenda kwenye call center, nenda kwenye keypad, bonyeza pale upande wa kulia juu kabisa kwenye vidoti vitatu, nenda kwenye setting, alafu ushuke moja kwa moja hapo kwenye calling account. Ukishabonyeza kwenye calling account utapelekwa moja kwa moja kwenye sehemu inaonyesha line zako za simu zote zilizoko kwenye simu. Utachagua line nambari moja kwa mfano ambayo tuseme ndo imehakiwa. Then utabonyeza sehemu imeandikwa call forwarding. Ukishabonyeza hapo kwenye call forwarding watakupeleka moja kwa moja sehemu hii. Utabonyeza sehemu imeandikwa all is forward. Unaona hakuna namba ya simu ambayo imesetiwa hapo. Unaona, ukitoka hapo unaangalia tena hiyo ya pili when busy. Ukibonyeza hapo kwenye when busy utaonyeshwa pia hakuna. Unaona, it means namba ya simu ya mtu ambaye amekuweka utaiona hapo kama amesha kuunganisha kwenye call forwarding, kama anafuatilia mazungumzo yako. Ukiangalia kwenye when unanswered pia utaangalia kama kuna namba ya simu ya mtu ambaye anakufuatilia mazungumzo yako, anazifuatilia simu zako zote zinazopigiwa. Aha, maana yake hapo when unanswered kama hautapokea. Hapa sasa chini kuna when unreachable, kama haupatikani. Utaona pia kama kuna namba ya mtu yeyote yule ambaye labda amekuhack. Na mara zote huwa tunafanya makosa kwa kuwapa simu zetu watu bila kujua malengo yao. Unampa simu kumbe kwa mfano tuseme sana sana wapenda nao wapenzi, akiwa anashikashika simu yako ndo muda huo huo anaseti vitu vyote hivi kwa kupiga zile code ambazo nimekuonyesha pale. Kwa hiyo nimekuonyesha jinsi anavyofanya kusudi huwezi ukatatua tatizo bila kujua chanzo ni nini. Chanzo ni zile kodi za mwanzo nilizokuonyesha, na kuhack, anaweka namba yake huku, ukipigiwa tu kama usipopatikana yeye anapokea. Lakini ile nyingine ambayo nimekuonyesha ya nyota nyota 21 nyota, halafu anaandika namba yake ya simu halafu reli, hiyo ni zaidi ya hatari, kwa sababu yenyewe moja kwa moja yeye atapokea kama wewe ulivyopokea na atasikiliza mazungumzo. Kwa hiyo kama anafuatilia namba fulani, kwa mfano anahisi unamchiti, ataenda moja kwa moja kufanyaje? Kupata uhakika kwenye ile namba kwamba huyu mtu ni nani, na atazungumza naye labda kwa kuigiza sauti yako au kwa kutafuta mtu mwenye sauti kama ya kwako akaongea naye asikie, je, huwa mnaongea kitu gani? Kwa hiyo ndo hivyo wanavyofanyaga kwa ajili ya kufanya wanachokihitaji kwa kufuatilia simu za watu wengine. Thank you so much. Hii ilikuwa ni Dondoo ya Teknolojia, ni ROM TV Live. Usisahau kugusa maandishi ya neno subscribe na usisahau kukomenti lolote jipya ulilonalo. Hapa tunafundishana, lakini pia kama una teknolojia mpya pia unayotaka kushare, wewe niulize, tuone ni namna gani ya kuideliver kwenye channel yetu ya ROM TV Live. Bye bye for now.